Dodoma kuja Singida, eneo la Misuna magari yalikuwa yanalala halali, lakini leo barabara si alama iko vizuri. Haya si ndio maendeleo? Lakini kuna mtu anatoka hapa anasema serikali ya CCM haijafanya kitu chochote. Mnakubaliana naye? Sasa tumsikilize katibu mkuu, karibu sana.
CCM oye! Isunya oye! Nilikuwa najaribu kutazama hapa, nyinyi mmeniambia kuna kusalimia tu wananchi 20, ndio 20? CCM oye! Si mmegundua tangu nimesimama hapa niko na shangaa tu. Maana nimeambiwa watu kama 20 30 hivi. Kufika hapa ningekuwa kule Zanzibar ningesema mtume. Sasa ndugu zangu wa Isunya, Isuna, ndugu zangu wa Isuna, ndugu zangu wa Isuna, kwanza nawashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi. Inaonyesha mapenzi kwa nchi yenu na mapenzi kwa chama chenu. Tunawashukuru sana. Lakini la pili, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuelezea kazi za maendeleo ambazo zimefanyika kwa kipindi kifupi chini ya Rais Samia. Lakini la tatu, nawashukuru kwa salamu mlizotoa ambazo tumpatie Rais Samia. Staili yenu ya salamu sijaiona popote. Mmesema Samia mitano tena. Hiyo sijakutana nayo popote. Hebu turudie, Samia, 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 Samia. Sasa kweli mnafikiri kwa maelezo hayo hata rais atakapopata salamu zenu kero zenu hazitashughulikiwa? Kero zenu lazima zishughulikiwe kwa sababu rais anafanya kazi kubwa sana katika nchi. Lakini sio kila mtu anashukuru, sio kila mtu ana, lakini nyinyi ni watu waungwana, nyinyi ni watu wenye shukurani sana. Kwa lazima salamu zenu tumpe Mheshimiwa Rais. Hivi Mheshimiwa Rabia atapata nafasi ya kuwapongea kwa kutumia gari yako? Haya tu, wakati mtafuteni, wakati naendelea. Sasa kero ambazo amezisema Mheshimiwa mbunge, kwanza kaongelea habari ya umeme kufika vitongojini na kwenye vijiji, sio? Nataka niwahakikishieni kwamba tumeichukua hii kero na nitahakikisha waziri wa nishati apate usingizi mpaka kero hii imetatuliwa. Kila akisikia simu ni katibu mkuu wa chama anataka taarifa mpaka tujue kero hii imeishia wapi, kwa sababu kwa kweli kuwa na umeme unapita tu mbali haina faida sana. Umeme sio kama jua, unaweza ukaota hata likiwa mbali. Inatakiwa ufike kwenye nyumba za watu, na njia ya kufikisha kwenye nyumba za watu ni kutumia umeme wa REA ambao unapatikana kwa bei nafuu, kwa sababu tunajua wananchi wetu, sio kila mwananchi ana uwezo wa kumudu eneo la gharama kubwa. Ndio maana ni muhimu kuangalia kila njia wananchi maskini waweze kufikiwa na umeme kirahisi kwa bei nafuu. Ameongea habari ya visima, tunashukuru. Amesema mkuu wa mkoa analishughulikia kuongeza kasi ya uchimbaji wa visima. Kwa hiyo na mimi nitasaidia kusukuma ili visima vichimbwe kwa wingi zaidi ili mpate maji ya kutosha kwenye eneo letu. Sasa nilisema wamwite mjumbe wa kamati kuu ambaye pia ni katibu wa idara ya siasa na mambo ya nje wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu dada yetu Rabia, ili awasalimie, alafu na mimi nimalizie. Ipo, lakini wananchi wangefurahi kama ingepandishwa daraja kuwa kituo cha afya ili majengo yaboreshwe na huduma ziboreshwe zaidi ili wananchi watibiwe vizuri. Sawa sawa. Sasa kupitia mkutano huu naiagiza Wizara ya TAMISEMI kushughulikia mchakato wa kupandisha daraja kituo hiki cha afya, kukipandisha daraja zahanati yetu kuwa kituo, Cha afya. Na natoa maelekezo kwamba mchakato huu, nimeuliza idadi ya watu, kwa kweli inatia moyo, idadi ya watu 11,000. Au mbunge umenidanganya? Ni kweli eh? Maana unaweza ukanichomekea. Hujanichomekea? Maana kama ni watu 11,000 kwa kweli mnastahili kituo cha afya. Kwa hiyo nasema mchakato uanze na kituo cha afya kikamilike kabla ya uchaguzi wa 2025. Lingine nimeambiwa tatizo, mbunge kaongelea barabara za maeneo mbalimbali, kero za barabara. TARURA, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waambie TARURA walifanyie kazi jambo hili.